Zangu Waislamu, tutabainisha kwamba akhera kuwa ni bora kwetu kuliko dunia, ubora wa akhera kuliko dunia. Lakini kwa masikitiko makubwa, wanadamu katika jamii zetu tunazoishi twaona maisha haya ya dunia kwamba ni maisha bora, kwa sababu akhera hatuijui hivyo ilivyo, wala hatujaona yaliyoko huko akhera. Ndugu zangu Waislamu, kwa masikitiko makubwa, mujitama wa Kiislamu unayafadhilisha sana maisha haya duniani, kana kwamba vile watabakia milele. Kumbe la hasha. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuwe na hofu na tujitahidi kufanya yaliyo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili huko twendako tupate kufanikiwa, ili tukayapate mazuri ya huko akhera, akhera ambayo yabakia, tuachane na dunia ambayo yaondoka. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kila mmoja amepoteza pointi kubwa juu ya kufanya amali njema. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhera ni bora kwako wewe kuliko dunia, kaambiwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini makusudio ni kwa umma mzima, umati wake wote. Enyi ndugu zangu Waislamu, leo kwa masikitiko makubwa, jamii yaifadhilisha pesa zaidi kuliko Mungu. Hiyo ndivyo ilivyo. Jamii zetu zafadhilisha pesa zaidi kuliko Mungu. Yale kani pesa ingelikuwa yaabudiwa, yasujudiwa, yanyenyekewa, watu wangenyenyekea pesa ili waipate au wapate yale maslaha ya ile pesa. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, huu ni msiba mkubwa mno. Mtu anayehangaikia pesa, lakini yale ambayo yanamhusu kuhusu zile pesa hayatekelezi. Leo ngapi na ngapi ni matajiri tunao, wamepewa riziki ya pesa, lakini pesa hizo ukawa ni mtihani kwao, wakawa wanajengea mabaa, wakawa wananunulia wachezaji wa mipira kwa maharama makubwa, wakati madarasa zipo zanyongeka, wakati mayatima wapo wananyongeka, wakati mambo mbalimbali ya Uislamu yananyongeka, yanadhoofika. Watu wenye pesa wawe na masuala kwa hiyo siku ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhera kwako ni bora zaidi kuliko dunia. Imeitwa akhera kwa maana mwisho, mwisho ni bora kwako kuliko mwanzo. Mwanzo hapa ndo tupo leo, wangapi na wangapi wanaitafuta? Ikifika asubuhi mapema alfajiri, mtu anahangaika kuitafuta pesa, lakini hahangaiki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwendesha gari, kama mshirikina, atatafuta mabao mapema, angoje wale watu wanaokuja pale aipate pesa. Kama mwenye sehemu ya ulevi, atanjika mapema ulevi wake ili apate pesa. Kama akina mama wanaoza sehemu zao za siri, watajiandaa mapema kwa ajili ya kupata pesa. Kwa hiyo pesa inaangaliwa kwa kina ni watu, na wanaacha yote yaliyoko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi na wangapi ambao wamo katika hivi sasa tunaongea hapa, wanausahau wajibu huu, wako katika kazi zao za kutafuta pesa. Kama fundi mwashi yupo na kijiko chake aachi, kama muuza samaki wengine wapo hivi sasa wanauza samaki, kama wauza machungwa wapo pembeni wanauza machungwa. Wanaisahau akhera, wanamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wachonga mabao wapo hivi sasa wanaendelea Kwa kuitafuta dunia, na ili ya kwamba adunia mataul ghurur, dunia ni starehe zenye kumughuri mtu, zenye kumdanganya mtu. Tuwe na macho. Wenye pesa munawajibika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa fedha zenu hamkutafuta haki maalumu mkazitekeleza, nyinyi mtakuwa masul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haki ya kutoa zaka. Ikiwa mna pesa zenu mzitoe zaka. Kuna haki ya kuhiji, ikiwa una pesa uhiji. Leo tajiri akimwona mnyonge, moyo wake unafikiria kwamba anaombwa. Huu ni mtihani na ni msiba mkubwa mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna min amwalikum wa auladikum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Lazima mtathmini amwal, mali. Aya nyingine inasema wa azwajikum, na wake zenu ni mtihani. Leo mtu akipata pesa cha kikubwa anachokifanya kwanza ni kuoa na kupata watoto na kuzitafuta pesa kwa wingi, ili zile pesa zimuendeshe kwenye familia yake. Hataki ujirani na mtu kwa zile pesa zake, anajenga chuki. Enyi ndugu zangu Waislamu, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na atakuja kuwapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka murizike. Mungu katuelezea ndani ya sura Takathur kwa vile tunavyokithirisha sana kutafuta wingi wa mali na watoto mpaka tuingie ndani ya makaburi hatuna lolote, kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alhaakum takathur, kumekushughulisheni mno nyinyi wanadamu kuyatafuta mapesa hapa ulimwenguni, hata zurtumul makabir, mpaka mafika kuingizwa ndani ya mwanadani hamna lolote la wema mlilolifanya. Kwa hiyo inabakia majuto. Hivi mwanadamu Allah anatuuliza ndani ya suratul Lumaza, ayahsabu anna malahu akhlada, hivi kweli mwanadamu akizania hizo mali zake zitambakisha milele? Sivyo hivi anavyofikiria. Atambue afanye wajibu aliyowajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hizo pesa zake zimfae mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah.